TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-alim al-khabir. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Man hadahu Allah subul al-khair ihtada wa man sha'a adall. Wa ashhadu anna sayyidana wa shafi'ana Muhammadan Abdullah. Sallallahu alayka Allahumma ma dharra shariqun wa ma attara alayka ad-dunya salama. Wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du. Sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ni mjuzi na mwenye habari ya yote ambayo wanaoyatenda viumbe wake. Allah ambaye macho ya viumbe hajawahi kumdiriki na kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah anawaona viumbe wake na anayaona mpaka yale ambayo yaliyofichamana ndani ya vifua vya viumbe wake. Nashahidilia ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, yeyote ambaye aliufungua moyo wake, alifungua kifua chake, akayapokea mafunzo na sheria za Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala akampa taufiki katika kuyafata hayo, hawezi kupata kumpoteza. Na yule ambaye alipuuza na kudharau na kuona ya kwamba sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala haifai na kuamua kuyafata ya kwake, na Allah subhanahu wa ta'ala akamwacha hivyo hivyo, huyo hatopata wa kumuongoza. Pia nashahidilia ya kwamba Muhammad ni mja wake Allah subhanahu wa ta'ala na ni mtume wake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala azipeleke sala na amani kwa Mtume Muhammad kila alfajiri inapochomoza. Ya Rabbi, zipeleke sala na amani kwa Mtume Muhammad kila walimwengu wanapomtakia mtume amani, bila kuwasahau watu nyumbani kwake mtume na sahaba zake na Waislamu watakaofuata mwenendo wa mtume mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa Waislamu hao. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni kwenye kamba moja, kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala msifarikiani na kutofautiana. Waja wa Allah, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mmoja kati ya masahaba ambao wanaifahamu Qur'ani sana kupita maelezo, ndiye ambaye atakayetufasiria hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud, Mtume anampa tazkia, anampa ijaza, anasema man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama nazala falyaqra'ahu ala qira'ati ibn ummi abdin. Yeyote ambaye anahitaji, anafurahishwa na kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremka kutoka kwa Allah, basi aisome kama anavyoisoma Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, ili umfahamu zaidi, bado kijana mdogo, hajabaligh, alikuwa hana muda kukaa na watu muda mrefu, alikuwa anakaa pembezoni mwa Makka, kandoni kandoni mwa Makka, Anakwenda kuchunga mbuzi na kondoo. Hayo ndio alikuwa maisha yake kipindi alikuwa bado angaliki mdogo. Ilikwenda hivyo mpaka siku moja alikuwa yuko huko sehemu anayochungia mbuzi na kondoo. Ghafla akawaona watu wawili wanatokea sehemu ya mbali wanakuja upande wake. Hawa watu wanaonekana wamechoka, midomo imekauka, njaa, lakini wanaonekana ni watu wenye busara sana, watu wenye hekima. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, walikuja kwenye niko, wakafika. Walipofika akasema mmoja kati ya wale jamaa wawili, ewe kijana, tutafutie mbuzi ambaye anayetoa maziwa, utukamulie maziwa tunywe, ili njaa iondoke na kiu kiondoke. Abdullah ibn Mas'ud alisema kwa kumjibu, la af'alu falghanamu laysat li, siwezi nikafanya hivyo. Mifugo yote unaiona hapa, mbuzi, kondoo, sio wa kwangu. Mimi nimepewa ni amana nichunge. Kwa hiyo siwezi nikachukua mbuzi nikakupeni mkamkamua maziwa ili mnywe na njaa iondoke na kiu kiondoke. Anasema Abdullah, nimewajibu hivyo, lakini wana shida, wana njaa, kiu, lakini bado unaona kwenye nyuso zao ya kwamba kuna ishara ya bashasha ya kwamba haya majibu hayakuwakera. Walifurahishwa na majibu yangu kabisa, hakuna hata mmoja ambaye alikerahishwa na hayo majibu katika wale wawili. Ndugu zangu, unafahamu wakati unapokuwa na shida, unapokuwa na matatizo, unapokwenda kumlilia mwenzio ili akupe na yale matatizo yaondoke, nina imani kwa majibu yoyote atakayokupa yatakukera kama hakukupa. Utatafuta tu namna umweleweshe mpaka akupe hata vya watu. Lakini anasema Abdullah ibn Mas'ud, nilipowaambia kwamba siwezi kwa kuwa mimi nimepewa hii ni amana, nachunga tu, lakini si vya kwangu hivi, wale jamaa waliridhishwa na hayo majibu. Kisha akaendelea kusema yule mmoja, nitafutie angalau kambuzi kadogo sana. Haka kambuzi hakamjui mbuzi wa kiume, hakamjui bebero wa kiume, nitafutie hako, alafu nitakuonyesha nitakachokifanya. Abdullah ibn Mas'ud anashangaa, kambuzi kadogo takusaidia nini? Akasema haina shida. Akakatafuta kale kambuzi kadogo, akamwambia haka. Akamwona yule jamaa anapiga magoti, kisha anakamata mkono wake anaweka kwenye chuchu la mbuzi, mdomo unaanza kutikisika kama anasema. Abdullah bado anaendelea kushangaa, huyu jamaa na aka kambuzi kadogo katamsaidia nini? Mbona mimi simuelewi? Lakini ndugu zangu Waislamu, kila muda unavyokwenda chuchu linakwenda linavimba, linavimba, linavimba mpaka likafikia kutoa maziwa. Yule mwingine akawa ameleta chombo akaweka maziwa, wakanywa wakanywa. Abdallah asema nilishangaa, lini kambuzi kadogo hakajui bebero kakatoa maziwa. Ndugu zangu, walikunywa mpaka wakashiba. Anasema Abdullah ibn Mas'udi, nikamwona tena yule yule jamaa ambaye alikuwa amepiga magoti, anapiga tena magoti, anashika lile chuchu, anasema, mdomo kama unatikisika, yuko anasema maneno fulani. Nikaona tena lile chuchu likaenda linapungua linapungua mpaka likarudi kwenye asilia yake. Sasa akasema Abdullah ibn Mas'ud kumwambia yule jamaa, hayo maneno uliyoyasema hayo ninakuomba nifundishe, maanake naona maajabu sijawahi kuona. Kisha yule jamaa akasema, innaka ghulamun muallamun, usiwe na haraka, wewe ni kijana ambaye tayari umekwisha funzwa. Bashara anapata habari njema kutoka kwa huyu jamaa. Alikuwa ni nani huyo? Ni Profesa Umma Mtume Muhammad. Huyu mwingine alikuwa ni Abu Bakari Siddiq. Ndugu zangu Waislamu, hawa walikuwa wamekimbia kutoka katika mji wa Makka, wanakimbia pembezoni mwa Makka kwa sababu ya tabu na shida walizozipata kwa wale ambao si Waislamu, makafiri wa Kikuraishi. Kwa hiyo wanakwenda kujificha huku kujipumzisha. Ndio akawa Abdullah ibn Mas'ud akapata bahati, ndio anakutana sasa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hajawahi kumuona, alikuwa tunasikia habari yuko mtume, yuko mtume, yuko mtume, yuko bize. Kwa hiyo ndio anapata bahati, fursa ya kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndugu zangu, Abdullah ibn Mas'ud ndipo akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakuomba ya Rasulullah, niwe mfanyakazi wako, nakuomba nikubalie, nikufanyie kila kitu. Akawa ghulamun mahdhudh, kijana ambaye alipata bahati kukubaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awe mfanyakazi wa Mtume. Hii ni bahati kubwa ndugu zangu Waislamu.
Abdullah ibn Mas'ud alipokubaliwa na Mtume hakutaka kuipoteza fursa hiyo. Alikuwa Mtume akitoka wako pamoja, Mtume akiwa ndani wako pamoja, Mtume akitaka kuondoka anamwandalia viatu, anamvika Mtume, Mtume akiingia ndani anamvua Mtume. Ndugu zangu Waislamu, Mtume akamwamini Abdullah ibn Mas'ud, akawa ndiye msiri wa Mtume. Kila habari yote ya Mtume Abdullah ibn Mas'ud anaijua, mpaka Mtume akampa ruhusa, kwangu ingia wakati wowote. Tazama Mtume alivyomwamini. Ikishuka Qur'ani yuko pamoja na Mtume, anaona. Na ndio maana akasema katika maneno yake, wallahi alladhi la ilaha ghairu, namuapa Allah ambaye hakuna mola zaidi yake yeye, ma nazalat ayatun min kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa a'lamu fima nazalat. Haikuwahi kushuka aya kwenye Qur'ani ila mimi Abdullah ibn Mas'ud najua kwa nini imeshuka na wapi imeshuka. Huyu ndio Abdullah ibn Mas'ud. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam yuko na Abu Bakar pamoja na Umar mida ya usiku, wanakaa wanazungumza na kutathmini hali ya Waislamu. Kikao kimemalizika, Mtume ananyanyuka, Abu Bakar ananyanyuka na Umar ananyanyuka, wanaondoka. Ndugu zangu, wanapita msikitini. Anasema Umar, tukamwona jamaa mmoja yuko anaswali, anasoma Qur'ani. Ghafla tukamwona Mtume anasimama, anasikiliza anavyosoma Qur'ani yule jamaa. Hapo hapo ndipo Mtume alipotoa ijaza, akasema man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratban kama nazal falyaqra'ahu ala qira'ati ummi abdin. Yoyote ambaye anataka kuisoma Qur'ani kama ilivyoteremka, basi asome kama anavyosoma huyu jamaa. Waja wa Allah, Abdullah ibn Mas'ud alijua Qur'ani sana sana, na ndio maana nataka tujue alitufasiria hii aya, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Nilitaka kuitoa historia umjue Abdullah ni nani na nani alimpa hiyo ijaza, kumpa tazkia, kuonesha kwamba anataka kuijua Qur'ani na kuisoma kama ilivyoteremka, basi ni huyu jamaa anaijua Qur'ani sana. Waja wa Allah, anasema Abdullah kwa kuifasiri aya wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, anasema Abdullah, ilzamu hadhihi at-ta'ata wal jamaa. Ndugu Muislamu, jilazimishe kutii amri ya kiongozi, kiongozi wa Kiislamu. Jilazimisheni, jipeni umuhimu. Ikitoka amri ya kiongozi muitii. Jilazimisheni kuwa pamoja, kweni kitu kimoja, acheni kutengana, tofauti zenu wekeni pembeni. Ni kweli kwenye biashara mmegombana, mmepapuzana, maisha ya kawaida mmepapuzana, lakini ndugu Muislamu, kwa nini wewe na huyu mnayechangia shahada hii pekee isitoshi tu wewe kuwa pamoja naye, mkasahau tofauti zenu, mkasahau ugomvi wenu, mkawa kitu kimoja kwa nyie tu kuchangia shahada? Kwa nini mnatofautiana? Sasa asema Abdallah, jilazimisheni, ilazimishe nafsi yako kutii amri ya kiongozi, ilazimishe nafsi yako kuwa pamoja na wenzio, msiachani. Anasema fa innahu hablullahi alladhi amara bih, hiyo ndiyo ile kamba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema ndani ya Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'a, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote, wala tafarraqu, wala msitofautiane. Allah aliyajua kwamba tutaishi maisha ya kawaida, tunafanya biashara, tunakaa kwenye vibunge, tunakaa kwenye magenge yetu, tutatofautiana fikra, la kawaida hilo. Lakini ifikie wakati katika jambo la kuwa pamoja tuwe pamoja, katika jambo la kuendeleza Uislamu, katika jambo la maendeleo ya Waislamu na Uislamu, lazima tuwe kimoja, lazima tuwe kitu kimoja, tusitofautiane. Hiyo ndiyo kamba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema katika suratu Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Nani anaitika wito wa Allah? Nani anayekubali aya ya Allah imtawale? Ndugu zangu Waislamu, wengi miongoni mwetu tunakwenda tunavyojitakia wenyewe. Maadamu tuligombana katika hili, Hatukuelewana katika hili, mitazamo tofauti katika hili na kwenye mengine tuko tofauti. Huu ni ujinga, huu ni ujinga wacha wa Allah. Tunakwenda kinyume na mafunzo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, wa anna ma takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Ya salam, haya maneno ni mazito, wallahi mazito kweli kweli. Kile kinachokuchukizeni katika umoja, kama kuna jambo lililotokea katika umoja likawa limekukera, hukuridhishwa nalo, anasema ni bora kuliko we kukaa peke yako. Bora ukiona jambo lolote ambalo ndugu Muislamu haukulielewa, akili yako haikukubali, sio lazima kila jambo linalotokea ulielewe, sio lazima. Lakini maadamu ni kitu cha umoja, maadamu ni kitu cha kuwa pamoja, lazima uwasapoti wenzako na hatimaye ukhalifu mawazo yako machafu. Ni bora, ni bora hata kama nafsi inakeraika, uwe pamoja na wenzio. Kuwa pamoja na wenzako katika jambo la Uislamu ni bora kuliko kukaa peke yako. Wa'tasimu bihablillahi jamia, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Shikamaneni katika kamba ya Allah moja, kumtii kiongozi, kuweni pamoja, msitofautiani katika jambo la Uislamu. Msitofautiani Waislamu, mtakuwa mmekwenda kinyume na amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtake Mwenyezi Mungu msamaha, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayesamehe waja wake. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na amani zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yadullahi ala aljamaa, huruma, mafanikio kutoka kwa Allah kwako wewe ni wewe kuwa pamoja na wenzio. Mkono wa Allah uko pamoja na watu ambao uko kitu kimoja. Ukiwa pamoja na wenzako utapata baraka za Allah, mambo yako yatafunguka, utapata kheri nyingi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu uko pamoja na wenzako. Na hili ndugu zangu ni katika jambo la Uislamu. Jambo la Uislamu lazima pamoja na wenzako. Acha kujitenga, kukaa pembeni. Utaharibikiwa mambo mengi, vitu havitakwenda, kwa kuwa Mtume asema yadullahi ala aljamaa, baraka za Allah, mkono wa Allah uko kwenye jamaa. Fattabi'u sawada al'azama, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa pamoja na viongozi wako katika Uislamu, kuwa pamoja na Waislamu katika jambo la Waislamu, jambo lolote ambalo linawahusu Waislamu na Uislamu, kuwa pamoja nao. Umeelewa hukuelewa, kuwa pamoja nao. Hiyo ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu man shadha shadha fi an-nar, yeyote atakayejitenga na jamaa ya Uislamu akakaa kivyake mwenyewe, akaenda kinyume na amri ya kiongozi, mambo ya Kiislamu yuko bize, hataki kuelewa, hataki kuwa pamoja na Waislamu katika kuyatengeneza. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, jinsi ulivyojitenga peke yako hapa duniani katika jambo la Uislamu, na siku ya Kiyama Allah atawaingiza Waislamu waliokuwa kitu kimoja janna, alafu na wewe utaingia motoni peke yako. Allah tukinge na moto wa Jahannam. Waja wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man nazaa yadan min ta'atin, yote atakayejitoa katika taa, katika kumtii kiongozi, taa aina yoyote, maadamu si haramu, ukasema mimi simo, mimi sintati, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata mitata aljahiliya, ikitokea Allah akulinde ukafa, unakufa kifo cha wajinga. Wale walikufa wako nje kabisa ya sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala, walikufa wako mbali na uongofu, na wewe ndivyo utakavyokuwa hivyo, maadamu wewe umejitenga ukakataa amri ya kiongozi, ukajitenga na jambo la Uislamu, ukajitenga na mambo ya Uislamu, ukifa Allah akunusuru na akulinde, utakufa kifo cha wajinga.
Umekufa kifo ambacho uko mbali kabisa na mafunzo yake Allah. Nani anayenusurika miongoni mwetu? Ndugu zangu Waislamu, nani atapona na hilo? Ni mara ngapi tunapinga amri ya viongozi? Ni mara ngapi tunajitenga katika amri ya jambo la Uislamu? Tunafanya ya kwetu. Jambo la Kiislamu halituhusu. Unaona ya kwako ndio bora. Tambua ya kwamba ukiyafanya hayo, ndugu Muislamu, ukifa katika hali kama hiyo, hujatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekufa vibaya. Ndugu zangu Waislamu, namalizia hadithi ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah anaridhia kwenu nyie viumbe wake mambo matatu. Haya matatu mkiyafanya, Allah anaridhika, Allah anafurahi. Unatambua Allah akiridhika, akikufurahia, matokeo yake ni yapi? Na pia Allah anachukizwa kwenu na mambo matatu. Waja wa Allah, jambo la kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayarda lakum an ta'buduhu. Allah anachokiridhia na kukipenda kwenu ni nyie kumwabudu, mumwabudu Allah wa pekee. Jambo la pili, wala tushiriku bihi shay'a. Allah anaridhia msimshirikishi na chochote, muabudu Allah wa pekee kwa hali yoyote, hali nzito, hali ya furaha, kwa namna yoyote muabudu Allah, usimshirikishi na chochote. Ni maisha tu, tilka sunnatul haya. Matatizo unayoyapata ndio mfumo wa maisha. Acha kujipa tabu, usimshirikishe Allah na chochote. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, jambo la tatu analoridhia Allah kwenu nyie, wa anta'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, muweze kushikamana kuwa kitu kimoja katika jambo la Uislamu, muwe kitu kimoja katika kumtii kiongozi, msitofautiani. Mkilifanya hilo mnapata ridhaa yake Allah azza wa jalla. Waja wa Allah, tuko wapi? Wapi tunafeli? Mafunzo tunayo yamekamilika, kila kitu kimekamilika, Mtume katuacha katika mazingira bora. Tunafeli wapi? Tushikamane na jambo la Kiislamu, tumtii kiongozi. Waja wa Allah, tuwe pamoja katika jambo la Kiislamu. Maneno mengi huchangia mengine kusahaulika. Namsalia Mtume amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.